السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Watukufu wa Islam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika mafanikio ya mwanadamu fi dunya wal akhirah, duniani na akhera, yapo katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, katika khutba iliyopita tulizungumzia haki ya jirani. Tukaona ya kwamba jirani ana nafasi kubwa katika Uislamu, na hayo ni kwa kuangalia kitabu cha Allah tabaraka wa taala na kwa kuangalia sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukaona ya kwamba jirani anatakiwa afanyiwe ihsan, ihsani ya kauli na ihsani ya matendo. Na tukaona ya kwamba jirani hatakiwi kuudhiwa wala kukerwa, na hayo yote ameyaagiza na kuyafundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika khutba ya leo, ibadallah, tutazungumzia madhara ya kuishi vibaya na jirani. Mtu anapokuwa anaishi vibaya na jirani, kuna madhara ambayo yanatokea. Haya madhara Muislam anatakiwa yafahamu. Akiyafahamu Itakuwa ni sababu ya kujiepusha na kuishi na jirani vibaya. Katika hayo madhara ibadallah ni kuleta uadui na chuki baina ya watu, na hili liko wazi kwa wale watu ambao wanaishi vibaya, kwa wale majirani ambao wanaishi vibaya, imma wote au mmoja wao anaishi na wenzake vibaya, utakuta kuna uadui na kuna chuki baina yao. Na haya ni katika madhara makubwa ibadallah. Utakuta familia hii na hii hazipendani kwa sababu ya kuishi vibaya baina yao. Na jambo lingine katika madhara ya kuishi vibaya na jirani, alqalaq watawattur wa iyabu shuuri bil amni. Jambo lingine ni alqalaq, ni kuwa na wasiwasi na kuharibika mahusiano baina yao na kutokuhisi amani na utulivu. Majirani wanapokuwa wanaishi vibaya baina yao, wanakuwa na wasiwasi na mahusiano yao yanavurugika na wanaishi hali ya kuwa hakuna amani na utulivu. Lakini lao wangeishi vizuri baina yao, ingetawala amani na utulivu. Kila mmoja anahisi amani na utulivu. Huyu anahisi amani na utulivu katika nyumba yake, na huyu vile vile anahisi amani na utulivu katika nyumba yake. Jambo lingine ibadallah, katika madhara ya kuishi vibaya na jirani, at-ta'arrudu li sakhati llahi wa uqubatihi. Kuishi vibaya na jirani ni sababu ya kukasirikiwa na Allah tabaraka wa taala, na ni sababu ya kupata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Ukiona nafsi yako inataka kukusukuma, inataka kukushawishi kuishi vibaya na jirani, ikumbushe nafsi yako hili jambo kwamba nikiishi vibaya na jirani inakuwa ni sababu ya kukasirikiwa na Allah tabaraka wa taala, na ni sababu ya kupata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, na katika madhara ya kuishi vibaya na jirani, unapoishi vibaya na jirani, hii inapelekea kutokea mambo ambayo mwisho wake ni mbaya, katika kugombana, kutukanana, kumwaga damu, na haya yanaonekana wazi kwenye jamii. Utakuta nyumba hii na nyumba hii ni watu ambao wanagombana kwa sababu ya kuishi vibaya baina yao. Utakuta jirani huyu na huyu ni watu ambao wanatukanana mara kwa mara kwa sababu ya kuishi vibaya baina yao, mpaka kuna baadhi ya familia imefikia kumwaga damu, watu wanapigana, wanatoana damu kwa sababu ya kuishi vibaya baina yao. Na haya ni katika madhara makubwa kabisa. Lakini lau watu wangeishi vizuri, haya yasingetokea baina yao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo tumeona katika Ijumaa iliyopita, amehimiza kuishi vizuri na jirani, akasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, Yule ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, falyuhsin ila jarihi, amfanyie ihsani jirani yake. Na anasema vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yule ambaye anamwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho, basi amkirimu jirani yake. Lakini kwa sababu ya kutokumkirimu jirani, kwa sababu ya kuishi naye vibaya, utakuta inatokea magomvi baina ya watu, inatokea kutukanana baina yao, na inatokea kumwaga damu baina yao. Mpaka kuna baadhi ya watu anahama kwao, anaenda sehemu nyingine kwa sababu ya kuishi vibaya baina yao. Ima anaishi vibaya na wazazi wake, au anaishi vibaya na ndugu zake, au anaishi vibaya na majirani zake. Anakimbia, anaacha kwao kwa sababu ya muamala mbaya baina yao. Ibadallah, na katika madhara vile vile ni kuharibu maisha, kuyatia doa maisha. Maisha yanakuwa yana doa, hayana raha, hayana utulivu kwa sababu ya miamala mibaya baina ya majirani. Utakuta mtu anakosa hamu ya kula, mtu anakosa hamu ya kulala na kupata usingizi kwa sababu ya magomvi ambayo yanaendelea baina yake na majirani. Ibadallah, na katika madhara vile vile kuishi vibaya na jirani ni sababu ya kupandikiza roho ya kulipa kisasi. Unapomfanyia vibaya jirani yako, unapandikiza na yeye alipize kisasi, na akilipiza kisasi maisha yanaharibika baina yenu, amani inatoweka baina yenu, mnakuwa mnaishi kwa uadui na kwa uhasama. Lakini lau watu watatekeleza mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yote hayawezi yakatokea. Ibadallah, kinachotakiwa kwa Muislamu ni kujitahidi kuishi na majirani zake vizuri, na afahamu kwamba huu ndo Uislamu, hii ndo dini, haya ndo maelekezo ambayo ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume ameagiza hivyo, Mtume amefundisha hivyo mpaka katika hajjatul wadaa, katika hija ya kuaga, hija ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza mambo mengi kwa Waislamu. Katika hayo mambo ambayo aliagiza, hija ya mwisho ambayo hakuhiji baada yake sallallahu alaihi wasallam, alihusia kuishi vizuri na jirani. Aliwaambia Waislamu, usikum biljar, na kuhusieni kuishi vizuri na majirani, kuwafanyia ihsani majirani, kuwakirimu majirani, katika hajjatul wadaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ni jambo la ajabu kwa Muislamu kuacha wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao amemuhusia yeye, wasia wa kuishi vizuri na majirani. Ni jambo la ajabu kwa Muislamu akaacha wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anaishi na majirani zake vibaya, akawa anawaudhi majirani zake, anawakera majirani zake. Hili ni jambo la ajabu, kwa sababu Muislamu wa kweli ni yule ambaye anatekeleza kile ambacho ameamrisha na amefundisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Watukufu Islam, baada ya kuona madhara na athari mbaya za kuishi vibaya na jirani, tunamalizia khutba yetu Kwa kutaja faida nzuri zinazopatikana mtu akiishi vizuri na majirani zake. Ukiishi vizuri na majirani unafaidika nini? Unapata nini? Jambo la kwanza, ibadullah, ambalo unalipata ukiishi vizuri na majirani ni kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anakupenda. Allah tabaraka wa taala anasema, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni ihsan, fanyeni vizuri katika kuishi na watu, na katika hao watu ni majirani, ishini nao kwa uzuri. Mkiishi kwa uzuri mtapendwa na Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah tabaraka wa taala anawapenda wale ambao wanafanya ihsan. Na hakuna shaka kwamba kila mmoja katika sisi anataka apendwe na Allah tabaraka wa taala. Ili Allah tabaraka wa taala akupende, jitahidi kuishi vizuri na majirani, utapendwa na Allah tabaraka wa taala. Faida ya pili, ibadallah, ukiishi vizuri na majirani ni sababu ya kupendwa na watu. Majirani wanakuwa wanakupenda, wanakuwa wanakuheshimu, wanakutaja kwa kheri, wanakuombea dua. Hii ni faida kubwa ambayo anaipata mtu. Utakuta anapendwa na majirani zake, wanamheshimu, wanamjali. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaishi nao vizuri. Na hii faida ni faida ambayo ni kubwa, ambayo kila mmoja anaitamani aipate. Ili uweze kuipata, ishi na majirani vizuri, ya Abdullah, ewe mja wa Allah tabaraka wa taala. Faida nyingine, ibadallah, ukiishi vizuri na majirani ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, na ni sababu ya kusalimika na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yule ambaye anapenda awekwe mbali na moto wa Allah tabaraka wa taala na aingizwe katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, mtu wa namna hii ajiwe na mauti yake, wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, hali ya kuwa anamwamini Allah tabaraka wa taala na siku ya mwisho. Waliyati lannasi alladhi yuhibbu an yuta ilayhi, na wafanyie watu mambo ambayo anapenda kufanyiwa. Shika hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utaingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, utawekwa mbali na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Jitahidi katika kheri, katika iman, naishi na watu vizuri, ishi na majirani vizuri, mpaka unajiwa na kifo chako, unaingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, katika faida za kuishi vizuri na majirani ni shuyu'ul wuddi wal ulfa wal mahabba, ni kuenea mapenzi na umoja na mahaba baina ya watu. Angalia wale majirani ambao wanaishi vizuri baina yao, utakuta baina yao yametawala mapenzi na umoja na mashirikiano ambao ni mazuri, ibadallah. Na katika faida vile vile za kuishi na jirani vizuri, ukiishi na jirani vizuri ni sababu ya kuwa pamoja na Allah tabaraka wa taala, na ni sababu ya kupata rehma ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma ya Allah tabaraka wa taala ipo karibu na wale ambao wanafanya ihsan, ipo karibu na wale ambao wanaishi na majirani zao vizuri, ipo karibu na wale ambao wanafanya ihsan, Wanaishi vizuri na watu. Inna rahmatullahi qaribu minal muhsinin. Kwa ni sababu ya kupata rehema ya Allah tabaraka wa taala, na ni sababu ya kuwa pamoja na Allah tabaraka wa taala. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale ambao wanafanyia ihsan. Allah tabaraka wa taala anawanusuru na anawasaidia na anawapa nguvu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, na katika faida vile vile kuishi na majirani vizuri ni sababu ya jamii kuwa pamoja, na ni sababu ya wanajamii kuungana na kuwa kitu kimoja. Hii ni faida kubwa. Utakuta jamii inashirikiana kwenye shida na raha kwa sababu ya miamala mizuri ambayo inafanyika baina yao. Lakini ukiishi na watu vibaya, watu wanakuwa hawana hamu na wewe. Hata ukitokewa na furaha hawana hamu ya kuja. Una harusi hawana hamu ya kuja. Una furaha fulani hawana hamu ya kuja kwa sababu ya kero zako na maudhi yako. Lakini ukiishi nao kwa uzuri, utakuta wanajitahidi, wanafika. Hata wale ambao walikuwa na majukumu yao wanaacha majukumu yao kwa ajili ya kuhudhuria kwenye jambo lako, kwa sababu unaishi nao vizuri. Ibadallah, faida ya mwisho katika faida za kuishi vizuri na majirani inakuwa ni sababu ya kuwa na utulivu na raha kwenye moyo wako. Ukiwa unafanya ihsan, unaishi na watu vizuri, unapata as-saada, unapata utulivu na raha kwenye moyo wako. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, innal karima al-muhsin, hakika mtu ambaye ni mkarimu, mtu ambaye anafanya ihsan, anaishi na watu vizuri, ashrahu nnasi sadra, ni mtu ambaye kifua chake kimekunjuka. Wa atyabu nnasi nafsa wa atyabuhum nafsa, na ni mtu ambaye roho yake iko safi, iko vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kuishi na majirani vizuri kama ambavyo ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.